Mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi. Mtu yoyote. Msaada ni sawa, mtu mwenye anataka kuchungwa ni sawa, mtu mwenye anaripoti wakora ni sawa, lakini mtu mwenye anajaribu kuenda kuiba bunduki, ati anaenda kunyang'anya polisi bunduki, utashika mtu amenyang'anya bunduki aje? Ama mtu mwenye anatupiwa mawe polisi anataka kuua polisi, ati atakuja kubembelezwa? Mnafikiria bunduki ni mandazi?
Murkomen huyu ni amezungumza maneno haya, nyuma yake kuna viongozi wa kiusalama, kando yake kuna PS ambaye anaripoti kwake, Raymond Omollo, PS wa masuala ya usalama. Mbele ya top branch ya security, Kipchumba Onesimus Murkomen anasema watu wapigwe risasi.
Akijua analindwa yeye hapo nyuma yake. Amekaa na wakubwa.
Katiba ya taifa la Kenya jamani, inawapa kila mtu right sawa ya kuishi. Hakuna ibara yoyote ya katiba ambayo inampa mtu uhuru
Wa kumaliza uhai wa mtu.
wa kutoa uhai wa mtu. Hakuna. Not unless Kipchumba Murkomen amekuja na katiba yake.
Ama labda katiba
Labda ametengeneza kama waziri.
kuna mabadiliko.
Hakuna katiba mpya. Kiburi hayako nacho bwana. Kiburi kimemjaa.
Whenever viongozi wetu wanafanya kitu kibaya, whenever viongozi wetu wanapotoka, wakati wowote viongozi wetu wanatoka nje ya sheria, we must call them out na tuwaambie hili ni vibaya, haya maneno mnayosema ni mabaya. Siku mbili hazijaisha, sasa hivi people wengine hata bado hawajazika watoto wao, bado mili iko kwa mocharies, bado vijana Boniface Kariuki sasa hivi tunapozungumza
Ako brain dead.
yuko hospitalini. Maskini wazazi wake wanafikiria nini matamshi kama haya yana, they just don't listen. Mpaka vijana wamekuwa creative, wameingia mpaka katika usanii, wameweka haya mambo yote ili viongozi wetu wapate muda wa kusikiliza, lakini hawasikilizi.
Lakini wapi?
It's high time viongozi wawajibikie maneno yao wanayotoa midomoni. Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa, it's high time recommend watu, kama mtu hawezi shikwa kwa kutoa matamshi ya kubagua, basi atolewe katika nafasi anayoitumia na kile crown anachokitumia kutoa matamshi ya kuhatarisha umoja na uwiano wa taifa. Hilo tu.
Coco FM 98.9, ladhayapwani.